A good Christian? A good Christian is someone who carries Christ. So you cannot use Christ for destroying. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
God, He wants your prayer
Ni Mungu anataka maombi yako
to save many people.
kuokoa watu wengi.
A good prayer is a prayer that saves others.
Maombi mazuri ni maombi yanayookoa wengine.
Is it true?
Je, ni kweli?
If your prayer does not save anyone, which kind of prayer?
Kama maombi yako hawezi kumwokoa yoyote, sio maombi tena.
Praise God. You know, when I'm praying to Pastor Deo here,
Unajua, nikiwa namwombea mchungaji Deo hapa
and Pastor Deo get healing, oh, he receive healing, my prayer is a good prayer.
na mchungaji Deo akapokea uponyaji, maombi yangu ni mazuri.
Your prayer is more valuable when your prayer is saving someone,
Maombi yako yana thamani sana pale yanapookoa wengine,
not destroying someone.
sio kwa ajili ya kuharibu wengine.
If your prayer is destroying someone,
Kama maombi yako yanaharibu watu wengine,
that's not prayer.
hayo sio maombi.
Because the meaning of prayer is to save.
Kwa sababu maana ya maombi ni kuokoa.
If your prayer is killing people,
Kama maombi yako yanaua watu,
that's not good prayer.
hayo sio maombi mazuri.
You know what I'm saying? If your prayer is killing people,
Kama maombi yako yanaua watu,
that prayer is not a prayer.
hayo maombi sio maombi tena.
You are a killer.
Wewe ni muuaji,
And a killer is the devil himself.
na muuaji ni shetani mwenyewe.
So your prayer must save someone.
Kwa maombi yako lazima yaokoe mtu fulani,
Because prayer is all about saving.
kwa sababu maombi ni yote katika kuokoa.
I say your prayer is all about saving.
Nasema maombi ni yote katika kuokoa.
If my prayer is destroying my son, Apostle Paul,
Kama maombi yangu yanamharibu mwanangu Mtume Paulo,
a man who was created by God,
mtu ambaye ameumbwa na Mungu,
my prayer is not a good prayer.
maombi yangu sio mazuri.
But if our prayer
Lakini kama maombi yetu
is saving others, that prayer is a good prayer.
yanaokoa wengine, hayo maombi ni mazuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If my prayer is saving you, that prayer is a good prayer.
Kama maombi yangu yanakuokoa, hayo maombi ni maombi mazuri.
But if my prayer is destroying you, that prayer is not a good prayer.
Lakini kama maombi yangu yanakuharibu, hayo maombi sio maombi mazuri.
Prayer is all about saving others.
Maombi ni yote katika kuokoa wengine.
If my prayer is saving you, my prayer is good prayer.
Kama maombi yangu yanakuokoa, maombi yangu ni mazuri.
But if my prayer is destroying you, that prayer is not a good prayer.
Lakini kama maombi yangu yanakuharibu, hayo maombi sio mazuri.
Because the joy of people is to live, not to die.
Kwa sababu furaha ya watu ni kuishi na sio kufa.
So your prayer must help someone.
Kwa maombi yako lazima yasaidie mtu mwingine, kwa sababu maombi ni yote katika kuokoa.
Because prayer is all about saving. If your prayer is destroying someone,
Kama maombi yako yanamharibu mtu fulani, hayo maombi sio maombi mazuri.
that prayer is not a good prayer. A prayer of a Christian
Maombi ya Mkristo wakati wote ni kumwokoa mtu fulani na sio kwa ajili ya kumharibu mtu fulani.
always is saving someone, not destroy someone. So if your prayer is destroying someone,
Kama maombi yako yanaharibu mtu fulani, hayo maombi sio maombi mazuri.
that prayer is not a good prayer. I mean a Christian who carry Jesus.
Namaanisha Mkristo aliyembeba Yesu.
A Christian who carry what?
Mkristo ambaye amebeba nani?
Who carry Jesus.
Aliyembeba Yesu.
If you carry Jesus, your prayer can save many people.
Kama umembeba Yesu, maombi yako yanaweza kuokoa watu wengi.
If you don't carry Jesus, your prayer cannot save anyone,
Kama haumbebi Yesu, maombi yako haiwezi kumwokoa mtu yoyote, inaweza kuharibu.
can destroy. So the prayer that you're praying to destroy someone
Kwa maombi ambayo unaomba kwa ajili ya kumharibu mtu fulani, hayo sio maombi.
is not prayer. If we are a Christian, our prayer must save all the people
Kama sisi ni Wakristo, maombi yetu lazima yaokoe watu wote
and give them the chance to live.
na yawape nafasi ya kuishi,
Because your prayer can give someone a chance to live.
kwa sababu maombi yako yanaweza kumpa nafasi mtu mwingine ya kuishi.
Is it true?
Je, ni kweli?
I repeat again.
Narudia tena,
A good prayer, it's a prayer that saves others.
maombi mazuri ni maombi ambayo yanaokoa wengine.
The prayer of Jesus, it was not to destroy us.
Maombi ya Yesu Haikuwa kwa ajili ya kutuharibu,
It was to save us.
ilikuwa kwa ajili ya kutuokoa.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri, hakikisha maombi yako sio kwa ajili ya kumharibu mtu fulani.
make sure your prayer is not for destroying someone. Your prayer for saving someone.
Maombi yako iwe ni kwa ajili ya kumwokoa mtu fulani.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri, hakikisha maombi yako
make sure your prayer is saving your enemy.
yanaokoa maadui zako,
It's not destroying your enemy.
sio kuwaharibu maadui zako.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri, hakikisha maombi yako
make sure your prayer is not for making yourself better and judging others.
sio kwa kujihesabia haki mwenyewe na kuhukumu wengine.
Jesus, when he died for us, said, Heavenly Father, send me to save the world.
Yesu alipotufia akasema, Baba wa mbinguni, nitume kuokoa ulimwengu.
So me and you, we are saved
Kwa mimi na wewe tumeokolewa
because of good Christ.
kwa sababu ya Mkristo mzuri.
So Christ is good. Why?
Kwa Kristo ni mzuri kwa nini?
Because his prayer was to save us.
Kwa sababu maombi yake ilikuwa ni kwa ajili ya kutuokoa.
When God said, nimtume nani akaokoe ulimwengu?
Pale Mungu aliposema,
Jesus, it was his prayer.
Yesu yalikuwa ndio maombi yake.
He said, save me.
Akasema nitume,
Save me to save the world.
nitume kuokoa ulimwengu.
So me and you now, we have peace.
Kwa mimi na wewe sasa tuna amani, ni kwa sababu ya maombi ya Yesu.
It's because of the prayer of Jesus was to save us.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kutuokoa.
We are not good.
Hatukuwa wema,
But Jesus, he chose to be good.
lakini Yesu amechagua kuwa mwema.
That's why he remained good until now.
Ndio maana amebakia kuwa mwema mpaka sasa.
So my dear, if you're a true Christian,
Kwa rafiki yangu, kama ni Mkristo mzuri, hakikisha maombi yako yanamwokoa mtu fulani.
make sure your prayer is saving someone. Make sure your prayer is helping someone.
Hakikisha maombi yako ni kwa ajili ya kusaidia mtu fulani,
Because through the prayer of Jesus,
kwa sababu kupitia maombi ya Yesu
me and you, we are saved.
mimi na wewe tumeokolewa.
Now we are here in the church.
Sasa tuko hapa kanisani,
Praise God. We are here because of what?
tuko hapa kwa sababu ya nani?
The prayer of Jesus.
Kwa sababu ya maombi ya Yesu.
You may not understand what makes us to be together here.
Unaweza usielewe ni nini kimetufanya tuwe pamoja hapa.
You don't understand. It was the prayer of Jesus.
Unaweza usielewe. Yalikuwa ni maombi ya Yesu.
Father, I pray for them so that they can have unity like the way as we have.
Baba, ninawaombea ili kwamba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
See now, we are from different culture, different places,
Ona sasa, tumetoka kwenye tamaduni mbalimbali, maeneo tofauti tofauti, miji tofauti tofauti, lakini tuko hapa pamoja,
different city. But we are here together, sitting together in one temple.
tunakaa pamoja katika hekalu moja.
It was the prayer of Jesus.
Hayo yalikuwa ni maombi ya Yesu.
So make sure, if you are a good Christian, your prayer is not cursing others, is saving others.
Kuhakikisha kama wewe ni Mkristo mzuri, maombi yako sio kwa ajili ya kulaani wengine, bali kwa ajili ya kuokoa wengine.
Because he chose to be good.
Kwa sababu alichagua kuwa mwema.
When Jesus,
Pale ambapo Yesu
he saw the anger of his father
aliona hasira ya babake
when he was there on the cross.
alipokuwa pale msalabani,
He saw the anger of his father.
aliona hasira ya babake,
He knew, my father, he will kill them
alifahamu baba yangu atawaua
for what they have done.
kwa kile walichofanya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What he said, Father, forgive them.
Akasema nini?
They don't know what they are doing.
Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo.
What he said on the cross.
Alisema nini pale msalabani?
Father, forgive them. They don't know what they're doing.
Baba, uwasamehe kwa sababu hawafahamu walifanya.
So the prayer of Jesus was more to save.
Kwa maombi ya Yesu ilikuwa ni zaidi kwa ajili ya kuokoa.
How about your prayer?
Inakuwaje kwa habari ya maombi yako?
How about your prayer?
Inakuwaje kwa habari ya maombi yako?
If your prayer is for killing, destroying others, you are not a Christian.
Kama maombi yako ni kwa ajili ya kuua na kuharibu wengine,
You are not a good Christian.
wewe sio Mkristo mzuri.
A good Christian, his prayer save others.
Mkristo mzuri maombi yake yanaokoa wengine.
Who is a good Christian?
Nani Mkristo mzuri?
A good Christian is someone who carries Christ.
Mkristo mzuri ni yule aliyembeba Kristo.
So you cannot use Christ for destroying.
Huwezi kumtumia Kristo kwa ajili ya kuharibu,
Because Christ, he was not for destroying.
kwa sababu Kristo hakuwa kwa ajili ya kuharibu.
Christ, he was for saving.
Kristo alikuwa kwa ajili ya kuokoa.
So you will know Christ is living in you
Kwa utafahamu kwamba Kristo anaishi ndani yako kama maombi yako ni kwa ajili ya kuokoa.
if your prayer is for saving. You will know Christ is living in you if your prayer is for helping.
Utafahamu Kristo anaishi ndani yako kama maombi yako ni kwa ajili ya kusaidia wengine.
You will know Christ is living in you if your prayer is for forgiving others.
Utafahamu kwamba Kristo anaishi ndani yako kama maombi yako ni kwa ajili ya kuwasamehe watu wengine.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri, maombi yako lazima yawe kwa ajili ya kuokoa wengine.
your prayer must be for saving others. If your prayer is not for saving others,
Kama maombi yako sio kwa ajili ya kuokoa wengine, maombi yako hayo sio maombi mazuri.
your prayer is not a good prayer. You can't use Jesus for destroying others.
Hauwezi kumtumia Yesu kwa ajili ya kuharibu wengine,
Yet Jesus himself, he was not for destroying others.
wakati Yesu mwenyewe hakuja kwa ajili ya kuharibu wengine.
Jesus, he came for saving others.
Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa wengine.
If you accept Jesus to be your Lord and Savior, meaning Jesus is dwelling in you.
Kama umemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, maana yake Yesu anakaa ndani yako.
So your prayer become more for saving others.
Kwa maombi yako yanakuwa zaidi kwa ajili ya kuokoa wengine.
How do you know you are a good Christian?
Unawezaje kufahamu kwamba ni Mkristo mzuri?
You will know you are a good Christian if your prayer is changing others,
Utafahamu kuwa ni Mkristo mzuri kama maombi yako yanawabadilisha wengine,
is saving others, is helping others.
yanaokoa wengine, yanasaidia wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu haleluya.
If you are a good what? Christian.
Kama ni Mkristo mzuri.
That's why anyone who teach you
Ndio maana yeyote anayekufundisha
to pray for destroying others,
kuomba kwa ajili ya kuharibu watu wengine,
he don't carry Jesus.
huyo hajambeba Yesu.
He don't carry Jesus.
Hajambeba Yesu.
Because Jesus is not for destroying others.
Kwa sababu Yesu sio kwa ajili ya kuharibu wengine, ni kwa ajili ya kuokoa wengine.
It's for saving others. Jesus is for giving others second chance.
Yesu ni kwa kuwapa watu wengine nafasi ya pili.
The prayer of Jesus was for saving us, bringing peace, putting us together.
Maombi ya Yesu kwa ajili ya kutuokoa, kuleta amani na kutuweka pamoja.
The Bible is telling us in the book of John 17, starting from verse 1.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana
Go there.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema.
Are we together?
Tuko pamoja?
It was the prayer of what? Of Jesus.
Yalikuwa ni maombi ya Yesu.
Sometimes you may be Christian, but you don't know who is Jesus.
Wakati mwingine unaweza kuwa Mkristo lakini umfahamu Yesu ni nani.
You may be under any man of God, man of God.
Unaweza kuwa chini ya mtu yote anayejiita mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu halisi wa kweli kutoka kwa Mungu, wakati wote
But the genuine man of God, truly from God, always, his teaching, he will teach you to save others.
mafundisho yake atakufundisha kwa ajili ya kuokoa wengine.
I have testimony about this.
Nina ushuhuda kwa habari ya hii.
The place you are seeing witchcraft,
Sehemu unakoona uchawi, mimi
me, I'm seeing the love of God there.
nauona upendo wa Mungu kule.
That's different.
Hiyo ndio tofauti.
The place you are seeing, in that people, that area, they are witch.
Sehemu na kuona watu katika eneo ni wachawi,
Me, I'm seeing the child of God there.
mimi naona watoto wa Mungu kule, naona Wakristo wapya kule.
I'm seeing the new Christian there.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.